Ni Ijumaa ya tarehe 22 mwezi wa 4 2000. Natumaini mzima wa afya kabisa. Basi karibu tuziangazie zile habari zote ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Nikukumbushe tu unaweza kupakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema zuio la bodaboda la tinga kwa spika, lakini Mbowe apigilia msumari ruzuku ya shilingi milioni 110, lakini mabasi ya abiria marufuku kukatiza Tanga usiku. Habari nyingine panasema machinga wakanusha tamko la Sabasaba. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Niamia katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema bilioni 121 kwa ajili watumishi 30,000. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini bunge latoa kauli bajaji bodaboda kuzuiwa mjini. Habari pia ipo katika ukurasa wa tatu. TTB yajipanga kuvuna neema za Royal Tour, ukurasa wa pili. Askofu Ruwaichi asema kifo cha Padri Kangwa kinafikirisha. Habari pia inaendelea katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru vijijini, serikali kumwaga ajira nyingine mpya, ukurasa wa pili. Chongolo awaonya watendaji CCM, lakini Rais Samia aridhia vijiji 75 vyenye migogoro na hifadhi kuendelea kubaki. Habari inaendelea pia katika ukurasa wa tatu. Katika gazeti Jamvi la Habari, habari kubwa inasema Bashungwa amwagiza RC Makalla kusitisha tamko la kuzuia bodaboda, lakini Tanzania azidi kung'ara viashiria vya rushwa, na mahakama yampa umiliki ghorofa sita aliyedhulumiwa nyumba Kariakoo, lakini TASAF yasaidia kaya 105,230 382 kuondokana na umasikini sasa kujitegemea kiuchumi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Na katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, sakata jiwe madini rubi la tikisa bunge, ukurasa wa pili. Lakini utata watanda madai ya kukamatwa wakili maarufu, na Askofu Ruwaichi na familia wanena maziko ya padri aliyefariki da. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Mwananchi Tanzania, wizara yafafanua utata wa rubi inayopigwa mnada Dubai, ukurasa wa tatu. Lakini serikali kuvuna kodi WhatsApp, na ripoti ya CAG inasema madudu TANROADS ya waibua Zitto Utoh na Niwemugizi. Na habari nyingine inasema madaktari walia na serikali kisa mwongozo wa afya. Kwa habari zaidi basi ipate nakala kwa hiyo Mwananchi Tanzania. Mtazamaji, niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. CEO Simba atangulia South kuweka mambo sawa, lakini Poulsen awapa matumaini wa Tanzania AFCON 2023. Na katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, serikali yavalia njuga AFCON, lakini Coastal kujizuia kwa Mbeya Kwanza. Habari zote zipo katika gazeti hili hili la Habari Leo, na kuna habari hapa ya upande wa burudani, Zuchu kufanya tamasha la shukurani, ukurasa wa 21. Katika gazeti Uhuru Vijijini, Boko harejea dimbani, Kenot na Onyango ndani, lakini Dullah Mbabe kuonyesha ubabe wake. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru Vijijini. Katika gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani, Mchengerwa asema Simba nendeni bila hofu, Afrika Kusini ni salama. Lakini KMCFC yazuru kaburi la Dr. Magufuli Chato. Lakini katika upande wa burudani, Diamond sio mwenzenu, yeye na Rihanna kwenye wimbo mmoja. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba yaimarisha ulinzi, lakini Yanga yaiongezea dozi Namungo FC. Na katika gazeti Mwanaspoti, gazeti tunatumalizia usomaji wa magazeti leo. Habari kuu inasema Mayele apewa dozi usiku, lakini Mtunisia afichua kila kitu. Julio aliamsha mapema. Moto wa Simba waitisha Orlando, lakini Kapombe Bwalya wanakazi pressure special South. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii Ya Mwanasport katakia michezo na burudani. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kwa kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kutembelea kupakua application ya Times Majira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na kwenye YouTube channel yetu ya timesmajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin, lalusha matangazo haya ni Idi Lugendo na nikutakia siku njema.